Kama ambavyo nimetambulishwa kwa jina, naitwa Ndositwe Haonga. Ni mkurugenzi wa idara ya mambo ya ndani kutoka Mamlaka ya Mapato Tanzania. Idara ya mambo ya ndani ni idara ambayo inasimamia masuala mazima ya maadili, na tuko hapa kwenye banda letu la TRA, Mamlaka ya Mapato, na mimi nashukuru Mungu kwamba kwa leo nimepata fursa hiyo ya kuweza kufika mahali hapa. Kama ambavyo mtakuwa mmeona ni kwamba Mamlaka ya Mapato iko hapa kwa ajili ya kutoa huduma mbalimbali kwa wananchi na wadau wetu mbalimbali ambao wanafika mahali hapa kwa ajili ya kupata huduma. Tunazo huduma mbalimbali, tunazo huduma za misamaha ya kodi kama ambavyo mnaona kwa mtu yeyote au taasisi ambayo inaweza ikawa na shida au na mahitaji hayo, kutaka kujua kwamba ni namna gani zinapatikana na ni jinsi gani ziweze kufanyika au afuate hatua gani, basi tunafanya hivyo. Lakini pia tumekuja hapa kutoa elimu juu ya umuhimu wa kutoa kodi na kuhimiza. Kwa mfano, kama ambavyo wengi tunajua kwamba kodi yetu hii tunayoitoa ndiyo hiyo hiyo kodi ambayo inatumika kwenye huduma za jamii. Huduma za jamii kama tunavyojua, elimu, afya, maji, miundombinu mbalimbali ambayo tunaifanya. Sasa hivi tunaona kwamba serikali yetu ya Mheshimiwa Rais wetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ni serikali ambayo kwa sasa hivi imejikita sana katika kuboresha huduma mbalimbali, na wengi ni mashahidi. Huduma za miundombinu, barabara zimeboreshwa, ukienda kwenye mashule yameboreshwa, ukienda kwenye barabara zimeboreshwa, ukienda kwenye elimu, maji, afya, vyote vimeboreshwa, na vyote hivi vinatokana na kodi ambayo tunaikusanya. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine, ile kodi ambayo tunaikusanya ndiyo hiyo inarudi kwa ajili ya kuweza kuboresha na kuimarisha huduma zetu za kijamii. Kwa hiyo nitoe wito kwa wadau wetu mbalimbali na wananchi kwa ujumla kuhakikisha kwamba tunalipa kodi kama ambavyo tunayo kauli mbiu yetu kwamba ukiuza toa risiti na ukinunua dai risiti. Kwa hiyo ni muhimu sana kwa sababu ukifanya vile unahakikisha kwamba ile kodi inaingia serikalini kwa ajili ya kuja kutoa huduma katika jamii. Lakini pia kama ambavyo wengi nafikiri mtakuwa mmeona, tunalo pia dawati letu ambalo linasimamia masuala mazima ya maadili ndani ya Mamlaka ya Mapato. Tunayo idara hiyo inayosimamia masuala ya mazima ya maadili. Kwa kweli niseme tu kwamba mamlaka sasa hivi haina mchezo na masuala mazima ya maadili. Kwa hiyo kama kuna swala lolote lile ambalo pengine umekutana nalo la kimaadili, please usichoke na wala usisite kuliripoti. Unaweza ukatembelea dawati letu pale ukapata maelezo ni namna gani unaweza ukawasilisha labda ishu yako au malalamiko yako ambayo yametokana na masuala mazima ya kimaadili. Kwa hiyo niwakaribishe kwa kupitia nyie ndugu zangu waandishi wa habari muweze kutufikishia elimu hii kwa umma, na kwamba sasa hivi Mamlaka ya Mapato ni kwamba na wananchi au na wadau wetu wafanyabiashara, yani sasa sisi ni wadau, sio ile ya kizamani ambapo tulikuwa pengine tunakimbiana. Ukimuona mtumishi wa Mamlaka ya Mapato unamuona kama ni adui, unamuona lakini sasa hivi tunahitajiana. Kwa hiyo tunaomba tafadhali sana tuweze kusaidiana katika swala zima la kutoa elimu kwa umma kwa namna jinsi gani kodi hii ya tunayoikusanya na manufaa yake kwa ajili ya nchi kama nchi na kazi ile ambayo inafanya. Unatoa kodi lakini matokeo yake unapata huduma iliyoboreshwa. Unatoa kodi unapata elimu kwa watoto wetu. Tunatoa kodi tunapata in return maji, tunapata barabara, tunapata afya. Kwa hiyo ni muhimu sana tukazingatia swala hili la kutoa kodi. Kwa hiyo tuwahimize wenzetu kuhakikisha kwamba elimu hii tunaifikisha kwenye umma kwa ajili ya umuhimu wa kutoa kodi. Vile vile kama ambavyo umeona tunavyo pia vilabu vya kodi, tunataka tupeleke elimu hii kwa watoto wetu wa shule ili elimu ianzie katika ngazi ile ya chini kabisa, kuhakikisha kwamba watoto wetu wanakuwa wanajua umuhimu wa kulipa kodi wakiwa bado wadogo, ili wanapokuwa iwe ni rahisi kwao kuweza kuzingatia masuala ya kodi, kuhakikisha kwamba na wenyewe wanakuwa na uelewa huo wa kodi kiasi kwamba inakuwa rahisi hata pale ambapo wanakuwa watu wazima na kuwa walipa kodi.
Kwa hiyo kwa nafasi hii mimi niwashukuru tena kwa mara nyingine kwa jinsi ambavyo mnatusaidia katika kueneza elimu juu ya umuhimu wa kulipa kodi. Nawashukuru sana.